Shikamoo bosi.
Marahaba. Mbona unaonekana kuwa na wasiwasi sana? Kuna tatizo lolote limetokea hapa nyumbani?
Amna bosi, amna tatizo lolote.
Lisa, nilikwambia kama unakuwa muoga sisi tunapokwenda kazini ukibaki nyumbani, basi nikutafutie kijana atakayekaa getini. Pindi sisi tumeenda kazini uwe unapiga naye story, lakini ulikataa. Cha ajabu natoka kazini na kukuta una wasiwasi namna hii. Vipi, bado una msimamo au nikutafutie kijana atakayekaa getini?
Kuhusu hilo bosi, hata usiwe na wasiwasi.
Okay. Nilipoingia ulikuwa umeshika jembe na ghafla umelitupa ghafla. Ulikuwa unafanya nini na jembe hapa?
Yule paka wa jirani alikuwa amechafua mazingira ndani. Kwa hiyo nikawa nimechukua kile kinyesi, nikawa nimekichimbia hapa na jembe.
Okay. Vipi kuhusu chakula? Umeshapika?
Kipo tayari.
Mbona umepikia nje leo?
Ndani niliona joto, nikaamua nipikie kidogo nje, kuna upepo mzuri.
Okay, anyway, kuna kazi nilikuwa naifanya ofisini sijaimaliza. Nimesema ngoja nikaimalizie nyumbani kwa sababu nina njaa sana. Si unajua sina tabia kula hotelini. Basi kama umeshapika chakula, mimi ngoja nikae pale kwenye kiti, niletee chakula hicho. Sawa?
Sawa pale.
Siingii ndani. Si umesema kuna joto? Okay, ni pakua chakula uniletee.
Sawa bosi.
Alo mke wangu. Habari za huko nyumbani? Mama, mwambie namsalimia. Mke wangu, kama upo sehemu salama, nilikuwa na maswali mawili naomba nikuulize. Hapana. Hapana. Okay, swali la kwanza nilikuwa naomba kujua huyu binti wa kazi tupo naye hapa nyumbani ulimtoa mkoa gani? Elisa. Nataka tu kujua, sio mambo mengine. Hamna bana, we nijibu tu swali la kwanza hilo. Okay, kwa hiyo ulimtoa Mbeya. Kwa hiyo nataka ujue kwa nini nimekuuliza. Kwa nini nisikuulize swali la pili kisha nijibu swali la kwanza? Ujue kwanza swali la kwanza. Okay. Sasa mke wangu, katika mabinti wa kazi wote waliokuja katika nyumba hii wakafanya kazi na sisi, huyu Lisa tumelamba kalasa dume. Nikiwa na maana tumebahatika. Kwa sababu binti akiwa anazungumza na wewe, anazungumza kwa unyenyekevu wote. Ukimwagiza anaonesha responding ya hali ya juu. Mimi nimevutiwa kweli na utendaji wa kazi yake. Hivi tunamlipa bei gani? Okay, anyway, nitamuuliza. Na ni shoga yako huko kijijini? Basi mimi nikuache, acha. Acha niku. Yeah. Okay, bye. Amina, amina. Lisa, kipindi cha zamani watu walikuwa wanakaa chini kwenye vumbi, wanachukua sahani moja, wanaweka kwenye ile vumbi na chakula chake wanakula. Lakini watu wa sasa unapoona hapa palivyo tumeweka paving, lakini mtu atakwambia ni chini. Hakuna haja ya kutandika mkeka wala nini. Tukae hapa hapa chini tule chakula wote. Afu chakula umeita kidogo, inatakiwa uongeze, tuchangie hapa, sawa?
Sawa.
Sina tofauti kati yangu mimi na wewe. Wewe ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu pia. Basi kaongeze chakula tuchangie.
Aya.
Okay, weka tu hapo chini, haina shida. Sawa. Sasa hapo. Hapana. Lisa, tunaishi kwenye ulimwengu tukiwa na vita. Na vita yenyewe tukisema tupambane sisi hatuwezi. Ila tuna mpambanaji mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hivyo basi, inapofikia wakati wa chakula, huruhusiwi kula chakula bila kuomba. Kumbuka kwamba katika viumbe vyote duniani ni shetani pekee ambaye anakuja kwako bila kumuita. Na anapokuja kwako, kumbuka ameleta vita. Sasa vita ile ili uishinde ni lazima uombe ulinzi kwa Mungu aje kupambana na huyo shetani aliyekuja bila kuitwa. Kwenye chakula kama hivi Lisa, shetani yupo anatuangalia na Mungu pia anatuangalia. Shetani usipomuita atakuja, ila Mungu anasubiri umuite ili aje kupambana na huyo shetani. Hivyo basi, ili tuweze kula chakula hichi tuwe na afya njema, ili tupate ulinzi wa Mungu, lazima tuombe kwanza chakula kiwekwe baraka and then tuweze kula chakula hiki. Sawa mama? Funga macho tuombe. Mungu Baba, uketie mahali pa juu palipoinuka, tazama chakula kiko mbele yetu. Tunahitaji e Mungu ulinzi wako, baraka zako zimiminike kwenye chakula hichi. Tutakapotumia chakula hichi tuwe na nguvu na afya njema kwenye miili yetu, tuwe na nguvu, tuwe na maneno, tuwe na nguvu ya kutafuta chakula kingine zaidi ya hichi, na mwisho wetu tuweze kuketi na wewe mahali pa juu palipoinuka. Amen. Lisa,
Be.
Lisa, nimeanza kusali, katikati ya maombi umeinuka na umeenda huko, kuna shida gani?
Niliweka samaki jikoni, sasa nikahisi wanaungua, nikaenda kuwatoa.
Ah, ulikuwa umetenga samaki jikoni? Okay, anyway, tunaweza kula. Chakula kimeshabarikiwa.
Alo bibi. Jambo, shikamoo. Salama tu za huko kijijini bibi yangu. Naendelea vizuri. Bibi, mimi sitaki kupoteza muda maana hapa mazingira niliyopo sio mazuri, naongea tu nimejificha sehemu, asije bosi wangu akanisikia. Nisikilize bibi, ninachotaka kukwambia. Yale masharti ulioniambia nifanye ya kuchukua nguo yangu ya ndani na niloweke kwenye maji. Nilifanya hivyo bibi, nilichukua nguo yangu ya ndani nikaloweka kwenye maji afu nikakamulia kwenye chakula kama ulivyoniambia.
Mara mbili bibi, tena nilikamulia mara mbili. Bibi, nisikize nachotaka kukwambia. Yaani ninachokuambia sasa hivi hapa ni kwamba kile chakula bosi alikila, lakini cha ajabu hakuna matokeo yoyote yaliyoonekana kwamba kile chakula labda hata kuna kitu kimemshtua. Yaani hakuna. Alikula peke yake. Tena sasa alichokifanya, maana kile chakula nilivyokitenga akataka tule wote. Lakini mimi bibi nikazuga, nikasema mimi sina, siwezi kula. Akala yeye peke yake. Tena bibi kilikuwa kingi, kamaliza chote chote, kamaliza bibi. Hamna kitu. Mimi bibi nisikilize, mimi ninachotaka kwa huyu bosi sitaki kumpoteza kabisa. Kwanza nampenda bibi. Hivi umeona ile jumba alilonalo? Bibi ana bonge la jumba. Bosi bibi nakwambia ni kijana handsome boy. Mimi bibi siwezi kukubali kumpoteza. Tena mke wake yuko kijijini. Naomba ufanyizie dawa huyu mke wake abaki huko huko asirudi huko mjini. Bibi, yani utaishi maisha mazuri bibi, naomba tu bibi yangu haya mambo hata usijali bibi, hivyo vitu vya baadaye, ila kwa sasa hivi bibi yangu nachokitaka, naomba niongezee nguvu. Bibi, naomba niongezee nguvu za kutosha, nataka nimpige kombola mmoja huyu bosi. Akiniona tu basi asipindue. Bibi yangu mimi nakujua vitu vyako vya uhakika, yani bibi nakujua. Halafu kitu kingine bibi, naomba uwe na nguvu za kutosha kwa sababu huyu bosi wangu ana roho ya Mungu hatari. Yani usinawe maombi, kulala maombi, chakula mjala maombi. Asa bibi, mtu kama huyo nitakiwa ni nguvu za kutosha. Bibi sasa mimi akiniambia niombe mimi bibi hata sielewi, kama naona hata saa nyingine hata naona mauzauza, maana mimi hata kuomba kwenyewe sijui, hata Mungu mimi sielewi hata anaomba nini. Mimi naona tu anaomba, lakini anapokuwa anaomba naona kuna vitu vinanitokea, naona kama vile nataka kuishiwa nguvu. Ndio. Basi sawa bibi, yani nakuomba bibi yangu. Nikifanikiwa bibi unakuja mjini, nakuleta huku mjini, nakuja kuishi kwenye jumba, ndio. Aya bibi, baadaye. Aya bibi yangu. Aya. Yes. Oh. Bibi akinifanyia huu mpango, nitakuwa mimi mwenye nyumba. Oshe vyombo sasa. Inde. Na mkunda la bosi. Inde. Inde. Inde, inde. Na mkunda la bosi. Inde. Bosi, bosi, bosi.